Ninakuachilia sasa nguvu zako juu ya kanisa zima. Wako watu hawajawahi kuomba kwa namna watakayoomba leo, na wakati huu, wakati wanasema Roho shuka juu yangu, Roho Mtakatifu karibu unijaze, jaa ndani yangu, jaa ndani yangu. Wakati wanasema tu na wewe, kuna mtu atakapofungua tu kinywa, atakaposema karibu, atashangaa nguvu za ajabu zisizokuwa na kiwango zinashuka juu yake. Pita, pita Yesu na nguvu zako, pita kwa hao mama sasa. Pita Yesu, pita, pita kwa huyo dada, pita. Haya, pita, pita. Kanisa, anza kumuita Roho Mtakatifu. Natamani wahudumu wasifanye kitu chochote, na wenyewe wamuite juu yao. Kuna mtu alipungua sana, ulipungua ukarudia tabia za zamani. Haya, anza kunena kwa lugha. Pokea, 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 pokea huo ujazo, pokea huo ujazo. Mtumishi Moses saidia. Haya, pita, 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 Bwana jaza, jaza watu wako.
Yaka
Robo saka.
Eruso
Robo saka.
Reta papa
Roho Roho zako.
Kuna funike.
Roho wako yupo anatembea, yupo. Tunakata tamaa. Roho wako Bwana na adhihirike leo ya kwamba yeye ni yule aliyeshuka siku ya Pentekoste. Bwana, shibisha roho wako, shibisha roho wako, shibisha roho wako, shibisha roho wako, shibisha roho wako Bwana, shibisha nguvu zako Bwana, achilia roho wako.
Tunatamani na wewe uhudumiwe kwenye ibada. Wakati inaenda kuachiliwa roho ya maarifa, wakati huu inaenda kuachiliwa roho ya maarifa.
Akili zetu haziwezi, maarifa yetu hayawezi,
Rete maji, rete ashia.
hekima zetu haziwezi Bwana, elimu zetu
Shuka juu ya hao viongozi sasa. Shuka juu ya viongozi sasa. Shuka juu ya viongozi Yesu. Shuka juu ya viongozi. Shuka juu ya viongozi. Shuka, shuka kwa moto. Shuka kwa moto. Shuka kwa moto. Shuka, shuka, shuka.
Bwana,
Shuka kwa moto. Shuka kwa moto. Shuka kwa moto. Shuka, shuka sasa. Shuka juu yao. Shuka juu yao. Shuka juu yao.
Bwana,
Haya, roho ya maarifa yetu. Roho ya maarifa yetu. Roho ya maarifa yetu.
Bwana, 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 Bwana,
Kanisa kimya. Kuna mtu katikati yetu atamwona Kristo Yesu. Wapo watu 11 watamwona Yesu. Haya, pita kwa wageni wawili, pita kwa wageni hao wawili, unaniambia wataanza wao, wataanza wao, wataanza wao, wataanza wao kumuona, wataanza wao kumuona Yesu. Yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa, yupo hapa. Haya, pita kwa wenyeji, pita kwa wenyeji. Pita kwa viongozi wangu, mashemasi na wahudumu, mashemasi na wahudumu. Anzeni kumwona mashemasi, shemasi, shemasi. Shuka juu ya dada kwa moto, shuka juu ya
Asante Bwana, asante Bwana.
kanisa likiwa limesimama lote. Natamani kila mtu ahudumiwe. Wakati nazitaja zote saba, ukiwa umeacha mikono wazi, karom shati rekum shatai, roho ya Bwana. Ninaanza roho ya kwanza. Wakati nazitaja, utakayejiunganisha na madhabahu zinashuka kwa upya zote saba. Wakati nazitaja, mtumishi Moses atakuwa anajihesabia 1, 2 mpaka zitimie 7. Roho ya Bwana, Roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Mungu. Ramanderia, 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 Ramande,
We are not alone.
Yes, yes,
We are not alone. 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 Hauko peke yako. Hauko peke yako. Acha kukata tamaa. Acha kulia. Acha kulia. Acha kulia. Hauko mwenyewe. Roho Bwana ameachiliwa kati ya kanisa, kati ya kanisa. Inuka tena, hauko peke yako. Inuka tena kati ya shida yako, inuka kwa miguu yako, sema, ongea, nena, hauko peke yako, hauko peke yako.
Resha. Anapita, namuona anapita kwenye
You are not alone. You are not alone. Hauko peke yako. Roho saba za Bwana, roho za Bwana zimeachiliwa. Wingu la Bwana ninaliona, wingu lake limeshuka. Weka utayari wako, vua viatu vyako, panda juu ya mlima wa Bwana. Roho za Bwana zimeachiliwa, roho za Bwana zimeachiliwa, roho za Bwana. Vua viatu vyako, achana na mambo ya dunia, jiweke tayari, simama kwa imani yako, ona kwa kinywa chako mlima wa Bwana, juu ya mlima wa Bwana. Roho zimeachiliwa, roho zimeachiliwa juu ya mlima wa Bwana. Panda juu ya mlima wa Bwana. Panda.
Tunasubiria watu wote wakae, tuachilie hichi kitu kinachoenda kuachiliwa. Yes. Yes, yes, you are here, my Father. Yes, you are here, my Father. Yes, you are here. I see you, my Father. So my words may be holy. Mungu aliye hai ananiambia mwisho unapokaribia lazima nguvu zake ziwe nyingi duniani ili watu wavuke. Ukiwa hapo ulipo, wakati nguvu hii inaachiwa, ukaipokee na ikawe ya kwako. Wakati naombea ibada hii, Mungu akaniambia kuna watu watamuona Yesu. Na kumuona huku sio anajionyesha ili ufurahi tu, anajionyesha ili ujue kwamba yupo, anaongelewa siku zote, yupo yeye kweli ni Mungu. Na anapojionyesha siku ya leo, kuna kitu anakitaka kwako. Sijui kameramani angerudi nyuma kidogo, nataka niwaone wote. Anapojionyesha siku ya leo, kuna kitu anakitaka kwako. Anataka utayari wako na watu wengi waliomuona Yesu walikuwa tayari kufa kwa ajili yake. Yaani baada ya kumuona, nothing can turn you back. Hakuna siku ambayo watu watasema kitu kinyume naye ukasema maana umemuona. Ndio maana mitume walikuwa na jeuri. Ukiwa umefumba macho, Mungu ninaomba kulia kwangu. Wakiwa wamefumba wote macho, kulia kwangu ukatokee wewe. Ninapohesabu mpaka tatu, macho yao yakafunguliwe kama Gehazi wale uliowakusudia. Moja, mbili, tatu. Yes. Mfalme akitokea, mwanadamu hupiga magoti. Unajua cha kufanya. Shuka, piga magoti. Hauwezi kusimama mbele ya mfalme. Yes, we do not stand in front of a king. Unaelewa nini? Piga magoti. Pendi vitu mziki. Yesu jionyeshe kwa huyu mtu sasa. Yesu jionyeshe. Rete ta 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 ta. Jionyeshe, jionyeshe, jionyeshe. We do not stand in front of a king. Mfalme yuko pale nyuma.
Mzee wa kanisa, kiongozi na kuita, itika. Itika pale ulipo, nguvu za Mungu zije juu yako sasa. Haya, kama umeme Yesu, kama umeme juu ya huyo mtu, juu ya huyo mtu, juu ya huyo mtu. Haya viongozi, mzee wa kanisa mwingine uliyesimama na mimi ukajenga na mimi, uliyesimama ukajenga na mimi, uliyesimama ukajenga. Haya, kila mmoja aliyesimama akajenga na mimi. Mfalme akishuka, mfalme akishuka, hakuna mtu. Rimande ya shande. We bow to the king. I bow to you, king. Kuna mtu amepewa hekalu nyingi za nchi nzima humu ndani. Mungu ananiambia, I have given the land of Tanzania to this mighty king. You have the crown of King David, my son. Una taji ya mfalme Daudi mwanangu, nimekupa wewe. Karosha, Keruso, Teruna, Bahul, Bahul, Mahel Shalal Hashibaz. Haya, muone, muone anajionyesha. Namuona Yesu anaonekana kama mwanakondoo aliyechinjwa kwa mtu. Namuona Yesu anatokea. Reta pakatata. Haya, mwingine muone Yesu. Haya, muone Yesu, muone Yesu. Muone sasa. Yesu mwanangu. Usiposhuhudia hichi ulichokiona utahukumiwa. Karonsha. Namuona mtu mzuri amevaa kanzu nyeupe. Namuona ana kitu kimepita ubavuni chekundu. Alafu nguo yake imenatia kwenye damu. Hatua zake anapopiga zinaacha damu nyuma. Uso wake unawaka kama jua. Nywele zake zinateleza kama zimepakwa mafuta. Nyayo za Yesu zinaonekana. Yupo binti alishakata tamaa. I bow to the King of Kings. Revealing Jesus Christ. Revealing Jesus Christ. Yes, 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 ndio muda huo umefika. Yes, muda wako umefika. Umepita sehemu nyingi, umedanganywa. Umedanganywa sana. Ameshuka anasema leo umekutana na mimi mwanangu. Keruso. Keru. Muonekanie huyo baba hapo nyuma. Amezalilika muda mrefu, muonekanie. Muonekanie huyo baba pale. Roshande Yesu. Angalia hao malaika walioambatana naye. Aya, waangalia malaika walioambatana naye. Mori, Mora, Menush, Kedan tu. Yesu, tunawaombea mpaka watakao tuangalia kwenye YouTube. Ninaomba watakaoangalia maombi haya pale pale ambapo natamka hivi, wakamuone Yesu. Wakamuone Yesu pale pale. Wekea mkono Ramande ya Kashi. Kuna manabii wawili watainuka kutoka kwenye hii congregation ya leo. Watatembea dunia nzima wakimtangaza Kristo Yesu. Watamcha Mungu sana na watakuwa na mwisho mema. Nabii wa Mungu, nenda kayarenew maisha yako na Bwana. Ishi utakatifu. Dunia yote inasubiria utukufu wako.
Apostle, mighty man, mighty man.
A mighty apostle, prophetic woman. I see a mighty prophetic woman. A very mighty prophetic woman. Upo hapa mwanamke, wapo wanawake ni very mighty prophetic spirit wanazo. Pita kwa rabasiki ria mande ria kokoria shanda la makuria kanda la mashinda la makukuria siki rianda rika manda la makuria la basiki rianda la makuria rika manda la makuria la basiki rianda rika manda la makuria manda rika ria manda la makuria rika la mama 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 rika la makuria la Yesu. Makofi kwa Yesu. Makofi kwa Roho Mtakatifu. Sijui hata mwimbo wa kuimba.
Tukisema zindonga na ziwelale, hii ni zaidi ya zindonga. Hii sio kuangusha ngome jamani, ni Mungu kukaa ndani ya mwanadamu. Kuna mtu akitoka kwenye ibada hautahitaji mentorship, utakuwa unakuja kanisani kwa sababu Mungu amesema tukusanyike na hili ndio kanisa lako, lakini utafanyiwa mentorship nyumbani na Roho Mtakatifu kuliko kitu chochote. Kuanzia leo ataanza kusema na utasikia. Kuna mtu ataanza kutengenezwa mwenyewe mwenyewe, na kila utakayetumia neno la Mungu akatengenezwa kule alipo, atatengenezwa. Ningekuwa wewe ningesema amina. Tuinuke tumshangilie Mungu mara moja. Mungu wetu sio mnyonge. Zindonga na ziwelale, zindonga na ziwelale, zindonga na ziwelale, zindonga na ziwelale. Ruka ruka kanisa, ruka ruka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tupe wimbo wa kuchangamka kaka Erika.
Zidonga ziwelale, zidonga ziwelale, zidonga ziwelale, zidonga ziwelale. Zidonga, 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 zidonga,
Yes.
zidonga, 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 zidonga. Oh, ngome zimeanguka, oh, ngome zimeanguka, oh, ngome zimeanguka, oh, ngome zimeanguka. Oh, ngome, ngome, oh, ngome, ngome, oh, ngome, ngome, ziwelale, ziwelale, oh, ziwelale, oh, ziwelale, oh, zidonga, zidonga, oh, zidonga, zidonga, oh, zidonga, zidonga, oh, zidonga, zidonga.
Haleluya, mchapie Bwana Yesu makofi.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa majina anaitwa Baraka Sisile. Ni muumini ambaye mara nyingi siji kanisani, ila ni partner wa hili kanisa, kwa maana kwamba ninafahamiana na mtumishi wa Mungu tokea hapo nyuma, na namfahamu dada yetu mkubwa hapa na kaka pale nawafahamu, japo dada anifahamu. Lakini napenda kushuhudia hichi kitu ambacho mtumishi wa Mungu kipindi anahubiri na wakati akiwa anafundisha, kuna vitu alisema tutaviona, na kimsingi nimeviona. Wakati anasema tuwe tumepiga magoti pale kwamba tutamuona Yesu, binafsi sikuona structure ya mtu, ila niliona mwanga mweupe ambao unapita kwenye macho yangu, mwanga mweupe ambao nilikuwa nikimuuliza Roho Mtakatifu, hii ni nini? Akaniambia ndio hicho ambacho mtumishi amesema mtakiona. Kwa hiyo niliona mwanga mweupe, na kitu ambacho nilikiona pia ni nyayo kabisa, yani kama ya shaba ile niliona. Lakini pia nilifanikiwa kuona nywele. Nilifanikiwa kuona nywele chache, sio nyingi, lakini chache zinazoteleza, muonekano wa hivi, lakini kama zina mafuta chache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kitu ambacho mtu wa Mungu amesema tutakiona, mimi nimekiona binafsi na ni halisi, yani sio kwamba labda nimetumwa kuja kuzungumza. Tokea anakuja sijaongea naye kwenye simu na namba zake, na mpaka nimeingia sijawasiliana naye. Kwa hiyo ninachokisema, naombeni muamini kwamba ni kweli, ni mtumishi wa Mungu, hicho kitu mimi nimekiona.
Wakati tunaomba, mtumishi wakati anaomba anasema kabla hajaanza wakati anaongea kwanza kuna watu watamuona Yesu na nini. Mimi nikaanza kusikia natetemeka tu. Sasa nilipozidi kuomba zaidi nikaona kabisa mtu amesimama, lakini ananionyesha sehemu kama ni kiwanja, amesimama na fimbo hivi, amevaa kama kanzu nyeupe.
Haleluya.
Anaonyesha, ananionyesha eneo, sasa mtu eneo gani? Ananionyesha kwa ukali, yani kama sura yake amekunja hivi. Ananionyesha hivi. Baadaye mtumishi akasema kuna watu watajiwa na Yesu kifuani. Nikamwona tena amesimama anaonyesha fimbo kwenye kifua cha watu, lakini sioni ni watu gani, ila anaonyesha upande huu huko na huko. Na ndio hizo sehemu ambazo mtumishi aliona. Asanteni. Kwa hiyo tuendelee kuweka imani yetu kwa Bwana.
Asifiwe. Kwa majina naitwa Neema Laiza. Namshukuru Mungu.
Mpenda Yesu. Mimi ni New Day Church International Mbezi Beach kwa baba yangu Apostle Nick Shaboka na mama yangu Pastor Rose Shaboka. Hapa nilipata mwaliko wa kuja kuabudu hapa, nilielekezwa na ni dada yangu anaitwa Hedva, yuko Dodoma, ndo alinielekeza kwa mtumishi hapa. Kwa hiyo imenipendeza kuja kuabudu hapa. Asanteni na nimefurahi. Na nimeona nguvu za Mungu kwa kiasi kikubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Binafsi naitwa Mwita Rioba. Kwanza nimefurahi kuja kusali nanyi siku ya leo. Kikubwa zaidi namshukuru rafiki yangu aliyenikaribisha hapa, anaitwa Josephine. For the first time alinikaribisha, lakini mambo ni mengi nikawa sipo. Sasa jana akaniambia karibu rafiki yangu tusali kwetu. Nikasema okay, nitakuja. Lakini ilipofika usiku nikasema mimi ni Mkatoliki. Nikasema kesho nitaenda kanisani kwetu. Uvivu ukawa mwingi sana. Nikasema sasa rafiki yangu nisipoenda leo atanichukuliaje? Nikasema nitamdanganya tu, nipata dharura afu sitatokea. Lakini mpaka asubuhi namshukuru Mungu, nimeamka mapema kabisa, nimejikuta nimefika hapa. Kwa hiyo nashukuru sana na nimefurahia ibada ya leo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Happiness Kulwa. Kiukweli siku ya leo napenda kumshuhudia Mungu kwa sababu amejidhihirisha katika maisha yangu. Wakati tunasali
Hata sisi kuokolewa ilibidi Yesu asulubiwe. Nilivyokutana navyo mpaka nafika havikuwa vyepesi, na mpaka nilikuwa nimeamua kucancel, nataka kurudi. Naenda kupanda gari, simu inaita, dadangu, uko wapi? Ndo nakuja kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Emmanuel Palanjo. Nashukuru Mungu kufika hapa kanisani. Ni tangu mwaka jana Januari nakumbuka sijawahi kuingia kanisani Jumapili kwa kweli. Leo ndio Jumapili ya kwanza. Na kanisa hili tunalijua kwa sababu ya mchungaji Yusto, mtumishi wa Mungu. Nilisoma naye chuo Mwanza, tumemaliza wote. Lakini kati ya kitu ambacho naweza kuwashuhudia, tangu nilipomjua mwaka wa pili ndio nilianza kumfuatilia. Yaani maisha yake yalikuwa kama moto kwangu. Yaani nilikuwa najisikia vibaya kuona matendo yake anayoyatenda. Yaani alikuwa ni mtu mwenye kusali, kuonyesha ishara za kimungu shuleni pale. Yaani mtu mwenye upendo fulani. Hata ilinihukumu mimi matendo yale ya ajabu nikayaacha.